Ingekuwa ni maombi tusingetuma. Sisi kuzaliwa na ulemavu huu ni Mungu, ni Mungu kapanga. Ingekuwa fungu tusingechagua, yangekuwa ni maombi tusingetuma. Sisi kuzaliwa na ulemavu ni Mungu, ni Mungu kapanga.
Tupende, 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 eni, tupe haki wote kwa sawa. Tujali, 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 eni, tupe haki wote kwa sawa.
Tusiwatenge walemavu, tusiwafiche walemavu, tusiwanyanyapae wala tusiwabague. Tushikamane na walemavu, tuwapende walemavu, tuwajali walemavu, wote tu sawa. Oh, tusiwatenge walemavu, tusiwafiche walemavu, tusiwanyanyapae wala tusiwabague. Tushikamane na walemavu, tuwapende walemavu, tuwajali walemavu, wote tu sawa.
Tuwapende walemavu, tuwapende, tuwapende walemavu, sote tu sawa. Tuwajali, tuwajali walemavu, tuwajali, tuwajali, walemavu, sote tu sawa.
Ingelikuwa fungu tusingelichagua, yangekuwa ni maombi tusingetuma. Sisi kuzaliwa na ulemavu huu ni Mungu, ni Mungu kapanga. Ingekuwa fungu tusingechagua, yangekuwa ni maombi tusingetuma. Sisi kuzaliwa na ulemavu ni Mungu, ni Mungu kapanga.
Tupende, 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 Jamii yote na kwa watu wenye ulemavu duniani kote. Sio kila ulemavu unaonekana. Wita tunawapenda na kuwathamini wote. Tuwapende walemavu. Tuwapende.
Ni wajibu wangu ninyi wazazi kuhakikisha kuwa tunawapeleka watu shule, watoto wetu tunawaibua kule walipo. Tuondokane na dhana potofu ya kupata mlemavu unasema huyu hawezi. Hawezi nini? Hawezi nini? Hamna asichokiweza. Kuna kitu anachokiweza, kwa hiyo tumpe fursa sawa.
Sisi Beyond Inclusion ofisi zetu ziko Capri Point. Tunafanya kazi ya kusaidia watoto na vijana wenye ulemavu kupitia mashirika rafiki ambayo tunafanya kazi nayo hapa Tanzania. Kwa sasa tunafanya kazi na mashirika 17 likiwemo shirika la Beyond Giving. Ndugu mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, shughuli ya kugonga kengele tunaifanya kama kampeni ya kuhamasisha elimu jumuishi. Hii huwa ni kampeni ya kimataifa ambayo mara kwa mara huwa tunaifanya mwezi wa 3 au mwezi wa 4 ikiendana na juma la elimu.
Shule ina kitengo cha elimu maalum chenye wanafunzi 78, wavulana 43 na wasichana 35. Ndugu mgeni rasmi, tangu 2021 tumekuwa tukifanya maadhimisho ya siku ya walemavu duniani kwa mafanikio makubwa. Tangu 2021 mpaka sasa tumeongeza idadi ya uandikishaji kutoka wanafunzi 34 mpaka 78 mwaka huu. Ndio maana tumeendelea kufanya maadhimisho kama haya leo. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa shule hii kumekuwepo na mafanikio yanayoonekana dhahiri katika nyanja zifuatazo. Taaluma. Shule yetu imekuwa na mafanikio makubwa kutokana na kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wenye ulemavu katika mitihani ya taifa ya darasa la 7 mwaka hadi mwaka. Mfano, mwaka juzi 2022 mwanafunzi Scholastica Paulo alifaulu na kupangwa shule ya sekondari Mkolani.
Cha kwanza, nampongeza sana mwalimu mkuu wa shule ya msingi Wita. Hongera sana, maana umeonyesha mfano bora na walimu wengine katika halmashauri ya wilaya yetu ya Magu wangekuwa kama wewe, nadhani watu wenye ulemavu tungesaminiwa sana na kuendelezwa sana. Wita hoi! Ndugu mgeni rasmi, pongezi zingine ambazo nataka nizitoe. Ya kwanza naitoa kwa Beyond Giving kwa jinsi wanavyohudumia watoto wenye ulemavu.
Nimeona kwamba watu wenye ulemavu duniani wote wana haki sawa na wengine, ndio maana tumeamua kuadhimisha siku ya leo. Maadhimisho yote yamefanyika shule ya msingi Wita. Ni shule jumuishi ambayo ina watoto wenye mahitaji maalum hapa shuleni.
Mradi wetu umeleta mabadiliko chanya. Watoto 11 wameonekana kuimarika kiafya, hasa kutokana na huduma za ushauri, mazoezi tiba na vifaa saidizi vilivyotolewa na shirika la Beyond Giving. Katika mradi wa Child Empowerment Program kwa mwaka 2024, watoto na vijana waliohitimu kwenye mradi ni 20. Lengo lililokusudiwa limetimia kupitia utekelezaji wa mradi wetu. Familia za watoto wenye ulemavu 23 zimeboresha hali zao za kiuchumi na kijamii kupitia programu zetu za uwezeshaji wa kiuchumi. Hali hii imesaidia kuongeza ustawi wa watoto wenye ulemavu na kupunguza mzigo kwa familia zao.